Mkazi wa mtaa Mungi, nimechukua bomba la MORUWASA mapolini kwa kumuuzia magari kwa bei ya shilingi 20,000.
Bomba ulilochukua lina ukubwa gani?
Futi 6.
Tarehe 21 mwezi wa 5 saa 3 usiku nilikamata vijana wakibeba bomba kutokea msituni huko. Baada ya kukamata kuhojiana nao, nikatoa taarifa kwa fundi bomba wa MORUWASA na kwa tukapeana ushirikiano mpaka leo tarehe ya leo hii, kama nilivyoona nimekuja na mhalifu ambaye ameiba bomba na ametoa maelezo yake hapo kama alivyochukuliwa na MORUWASA. Ila pia nilikuwa na shauri kama MORUWASA, kwa sababu yale mabomba kule hapo polini mpaka saa hizi hatujui na sijui mpaka saa hizi yapo kwamba yote au hayapo yote. Kwa hiyo nilikuwa na shauri ikiwezekana basi kama MORUWASA waweze kufanya jitihada za aina yote ili mabomba yale yaweze kujulikana kwa mangapi, na pia kama kuna ulinzi awekewe ulinzi, sababu kule yako polini watoto inawapa tamaa, watoto wanaweza kayabeba yote.
Tumepata tukio kutoka kwa mradi wetu mmojawapo ambao tunausimamia kata ya Ruhungo. Baadhi ya vifaa ambavyo vilikuwa vimebaki kwenye mradi kuchukuliwa na vijana ama na wahalifu, wanavichukua wanafanya kwenda kuuza kama scraper. Kiukweli hii inarudisha nyuma jitihada za MORUWASA, lakini pia ni vitendo vya kuhujumu miradi. Tunamshukuru sana mwenyekiti wa mtaa ambaye ameshirikiana na sisi bega kwa bega na ameacha shughuli zake kwa ajili ya kuwazuia wezi na kuwaleta kama inavyoonyesha, na sisi kama MORUWASA tunaahidi ushirikiano kwake. Lakini nitoe tu rai kwa wenyeviti wengine na wananchi kwa ujumla, wajue hii miradi tunayoisimamia ni kwa ajili ya manufaa yao. Kwa hiyo pamoja na kwamba labda kuna vifaa ambavyo vimebaki site, wakati mwingine miradi ikiwa inaendelea, nitoe rai kwa wananchi na kwa viongozi wengine waisimamie, waione hii miradi kama ya kwao, kwa sababu wanapoihujumu wanazidi kuizorotesha MORUWASA katika kusimamia miradi. Kwa hiyo niombe sana tushirikiane, tuitunze miradi ili iweze kuleta tija, lakini pia tutoe taarifa inapotokea mambo ya uharibifu ya wizi wa vifaa na miundombinu ya maji. Hii yote ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa zima na wananchi.